Rais wa taifa la Ukraine Volodymyr Zelensky amelaani shambulizi dhidi ya hospitali ya watoto katika jiji la Mariupol na kujeruhi takriban watu 17. Akinukuliwa amesema kwamba ni aina gani ya nchi hii, shirikisho la Urusi, ambalo linaogopa hospitali na hospitali za watoto na kuziangamiza. Rais Zelensky ameuliza katika hotuba yake aliyoitoa kwa njia ya video akiwa katika mji wa Kiev, ni zaidi ya ukatili tayari. Kila kitu ambacho wavamizi wanafanya Mariupol ni zaidi ya ukatili tayari. Leo lazima tuwe na umoja katika kulaani uhalifu huu wa kivita wa Urusi ambao unaonesha maovu yote ambayo wavamizi wameleta katika ardhi yetu. Anaendelea kuyaita mashambulizi katika hospitali ya watoto ushahidi wa mwisho kwamba mauaji ya halaiki ya Ukraine yamefanyika. Makadirio rasmi ya Marekani ya idadi ya Warusi waliouawa katika wiki mbili za kwanza za vita ni kati ya 5,000 hadi 6,000. Maafisa wameliambia shirika la habari la CBS katika taifa la Marekani. Idadi ya wanajeshi wa Urusi waliojeruhiwa inakadiriwa kuwa ni 15,000 hadi 18,000, ikienda kwa dhana kwamba kiwango cha waliojeruhiwa ni kawaida mara tatu ya wale waliouawa. Afisa mmoja wa Marekani ambaye alitaka kutotajwa jina lake ameita makadirio hayo ni maafa makubwa sana, akilinganisha kiwango cha vifo na baadhi ya vita vya pili vya dunia. Ukraine imedai kuwa wanajeshi 12,000 wa Urusi wameuawa katika mapigano katika wiki iliyopita, huku Urusi ikisema kuwa ni chini ya wanajeshi 500 ambao wameuawa katika ardhi ya Ukraine. Usiri unaozingira uhalisia katika vita pamoja na propaganda hufanya madai yote kuwa ni magumu kuthibitisha. Habari zaidi zinasema kwamba kumetokea mashambulizi ya usiku kucha katika mji wa kaskazini mashariki mwa Okhtyrka katika eneo la Sumi. Watu takriban watatu wameuawa kufikia sasa, mvulana mwenye umri wa miaka 13 na wanawake wawili, na hiyo ni kwa mujibu wa maafisa katika eneo hilo ambao wamethibitisha. Mkuu wa utawala wa kikanda Dmytro Zivitski amesema Warusi wameshambulia kwa mabomu mara baada ya majira saa 6 usiku na kugonga vitongoji vya makazi pamoja na huduma kama bomba la gesi. Mimi ni Harith Jaha.